Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni na kiukweli tunaweza kusema kwamba kama mpenzi wake tunamfahamu anakwenda kwa jina la BRIANA, na BRIANA bwana amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana ku have fun, anapenda sana kuenjoy maisha. Tumemwona BRIANA bwana akiwa anafanya vitu vingi sana tofauti tofauti, na lengo la hayo yote ndio lifestyle yake the way ilivyo. Yani BRIANA anapenda sana kusafiri kwenda nchi tofauti tofauti, na hivi karibuni tu alikuwa pamoja, lakini BRIANA akasafiri, ameenda Marekani, ameenda nchi tofauti tofauti, na hata tuliingia katika tulicheck live yake, alikuwa bado anafikiria sehemu nyingine ya kwenda, anataka kwenda Seychelles, yani kuna visiwa fulani hivi vya Seychelles, visiwa vya Shelisheli. Bwana, kama ushawahi kuvisikia, of course anataka kwenda huko kwa ajili ya ku have fun. So ni msichana ambaye yeye kitu ambacho anakipenda zaidi ni adventure, yani kusafiri kwenda huku kwenda kule. Hiyo ni moja kati ya lifestyle ambayo yeye amejichagulia, na kukaa sehemu moja hawezi, yani apendelei sana kukaa sehemu moja permanently. So kwa sasa hivi bwana ni kwamba Harmonize yuko Dar es Salaam Tanzania, na mpenzi wake BRIANA yuko nje of course, lakini kitu ambacho tumekinoti hivi karibuni ni kwamba BRIANA bwana ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameshare kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana midomo wazi, kimewastaajabisha watu wengi. Ameshare nyumba, ameonyesha nyumba ambayo nyumba yake. BRIANA ameonyesha Watanzania nyumba yake ambayo iko kwenye maji. So wabongo bwana wamebaki midomo wazi na kushangaa kwamba binti BRIANA bebe wa Harmonize Konde Boy, mjengo wake uko kwenye maji, na kuafodi kujenga nyumba hata kama ya chumba kimoja kwenye maji kiukweli sio mchezo, kwa sababu material ambayo anatumika sio ya mchezo mchezo, kwa sababu ukifanya masiara unaondoka na maji, unajikuta maji ya shingo wakati umelala. So BRIANA bwana jengo lake liko nyumba yake iko kwenye maji. Yeye mwenyewe ameposti, amepiga picha nyumba yake and then akaiposti na akaandika pale juu my house. Sasa wadau huku wamezungumza sana na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, na kiukweli kusema tu ule ukweli ni nyumba fulani hivi kama ya kitalii, yani ni nyumba fulani hivi ambayo iko very peaceful na kweli iko katika maji na maji yako very clean, ni nice shot. Yani ukikaa pale unakuwa kweli unajisikia burudani kabisa, upepo wa kutosha na vitu vingine kama hivyo, na maji yanavyoongezeka nadhani unaweza ukatoka tu nje ukatumbukia kwenye maji na vitu vingine vikaendelea. Lakini all in all ni kwamba ni moja kati ya majengo fulani hivi ambayo nadhani hata kama ingekuwa ni hoteli basi chumba kwa usiku mmoja kingekuwa ni gharama kweli kweli. So hiyo ndo nyumba ya BRIANA, nyumba fulani hivi ya kitalii, very cute. So katika page nyingi sana hapa Bongo bwana wameposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa inaitwa Zinazo Trend Bongo, wameandika kwamba kiukweli, wameandika kwamba mpenzi wa Harmonize aonyesha mjengo wake uliojengwa juu ya maji. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa inaitwa Habari Trending, wameandika kwamba BRIANA ana nyumba baharini. Ukachana hilo pia vile vile kuna page nyingine hapa wakaandika kwamba bwana rasmi BRIANA ameamua kutuonyesha nyumba yake anayoishi ipo katikati ya maji. Lakini pia vile vile kuna page nyingine ambayo inasema nyumba anayoishi mpenzi wake na Harmonize BRIANA. Sasa ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutokana na hiyo issue ya BRIANA kushare kushare nyumba yake ambayo iko kwenye maji, na Watanzania bwana hawana dogo, wamepita nayo hiyo, na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kwa siku moja kama siku mbili, hii ni kama siku ya pili hivi by the way, watu wamekuwa wakizungumzia sana nyumba ya BRIANA ambayo iko kwenye maji, yani iko baharini. Bwana ni kama hoteli au ni kama nyumba fulani hivi ya kitalii. So kwa mfano kuna tukicheki hapa maoni ya kwenye page hii hapa ya Habari Trending hapa, watu bwana wamekuja of course kuweka hapa maoni yao. Ngoja nikusomee baadhi ya maoni. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana hiyo nyumba anaishije baharini, ni jini? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana jipe moyo au hajaweka jina la hotel.
Wameandika hivyo. Yani kuna mtu hapa anaitwa Abdizo amesema kwamba jipe moyo, au kwa kuwa hajaweka jina la hotel, yani wamesema kwamba hiyo ni hoteli ambayo iko hapo juu ya maji na sio nyumba ya BRIANA. Kuna watu wamekanusha bwana, wameona kama vile wanataka kupigwa kwa namna moja au nyingine, hiyo ni hoteli na sio nyumba ya BRIANA. Okay? Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la B Feelings TZ amesema bwana, hiyo ni hoteli mzee wangu, hamna nyumba hapo. Kuna mtu hapa anaitwa Machafina amesema kwamba bwana, nyumba au kichanja, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema sasa nyumba ya mianzi mbona Songea zipo kibao tu tena kwenye mito yenye mamba ndani. Huyu anaitwa Abdul Nasir Salim ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la 0910 Captain amesema na kule kwetu tunaita ringo hili huwa tunatumia kulinda ndege wakati wa mavuno huko mashambani. Sam Hija amesema bwana muongo huyo, hiyo ni dive house zipo Malaysia na inaitwa Sipadan Kalapai Dive Resort ipo Malaysia huko Filipino. Ingia Google kaka. Bwana, watu wamepita nayo hiyo, hawataki masiara, hawataki kudanganywa, wanadai kwamba ile inaitwa dive house zipo huko Malaysia, Kuala Lumpur huko Ufilipino huko. Ukigugo utaiona hiyo nyumba. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anaitwa Suzy Mrembo amesema bwana, kiukweli hajaelewa kariposti page imeposti hiyo sehemu ya utalii. Bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana, make kwanza hapo, acha tu kwanza nicheke. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli kama okay. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli anavuruga katikati hapa juu, anaandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Amesema kwamba anaishi katikati ya bahari, huyu ni jini Maimuna, huyu anaitwa Anwar Aradha ameandika hivyo. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko Wabongo bwana, wamekuja juu baada ya mpenzi wa Harmonize kuposti nyumba ambayo iko kwenye maji na kuandika pale kwamba nyumba yangu. Kuna mtu hapa anaitwa Kami Kapoti amesema bwana, kiukweli kumbe siku zote ukikaa na waridi haiachi kunukia, na ukikaa na muongo pia na wewe pia utakuwa muongo. Sasa anasema nyumba yake hapo kwanza mie nicheke. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Bryce Simba amesema bwana, mbona ya kitoto hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, nyumba ya mianzi, afa akacheka. Huyu anaitwa Suma Vunja Bei. Kuna mtu hapa anaitwa Comfort Basira amesema kwamba bwana, ikidondoka sasa itakuwaje? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, maana amesema bwana, ndo maana kumekaa kijinijini tu, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema beautiful, huyu anaitwa Okumu Charity ameandika hivyo. Hayand Land amesema kwamba bwana Hamu kamtafuta empty box mwenzake. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika bwana kiukweli huyu ni mchoyo ukiona hivyo. Huyu anaitwa Eric Marundu Wana amesema kwamba yani ni mchoyo BRIANA kama ameenda kuweka nyumba katikati ya bahari. So hayo ni maoni ya wadau, na wewe pia ukitazama huo mjengo hapo unaozungumziaje, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.